Kwa nini unachukiza? Kwa nini kila mtu anakuchukia? Mada ya leo, kwa nini kila mtu anakuchukia?
Online TV, Online TV.
Mada ya leo, kwa nini kila mtu anakuchukia? Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii BOSS NYAW Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe, kulike na kushare ili uwe mwana familia, na kama tayari subscribe, wengine wapate kujifunza haya masomo. Naam. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Assalamu alaikum brother and sister, welcome back to the channel. Today we are talking about a very hard truth, why people dislike you. Kwa nini unachukiza? Kila mtu anatamani kupendwa katika jamii, kuheshimiwa na kukubalika, lakini mara nyingi watu wanakimbia urafiki wako au wanakuchukia kimya kimya kwa sababu ya mwenendo wako na tabia zako ulizojijengea. Kwa nini leo tunagusa sababu kuu zinazokufanya uchukiwe na kila mtu? Suluhisho ni kubadilika. Sababu kwa nini unachukiza? Kiburi na majivuno. Qur'ani Suratul Luqman, wala usipige watu uso kwa dharau, wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu hapendi kila mwenye majivuno na anayejifakhiri. And do not turn your cheek in contempt toward people, not walk through the earth exultantly. Indeed, Allah does not like the arrogant and the boastful. Commentary, ukijiona bora kuliko wengine, watu wanakuchukia na pia Allah anachukia kiburi. Lugha chafu na maneno mabaya, kuzungumza maneno machafu na lugha mbaya. Hadithi Tirmidhi, muumini si mtukanaji, si mlaani, si mchafu, wala si mtu wa maneno mabaya. A believer is not one who insults, causes speaks for or uses obscene words. Commentary, ukiwa mtu wa matusi, hata kama una mali au elimu, watu hawatataka kuwa karibu nawe. Ubinafsi na kutokujali hisia za watu wengine. Wewe unajitazama wewe tu, unajiangalia wewe tu, unajiona mbora wewe tu. Haipaswi kuwa na talanta hiyo. Mwenye huruma kwa watu, Mwenyezi Mungu anamhurumia. Mwenyezi Mungu anasema, kuweni na huruma waliopo ardhini, nanyi mtahurumiwa na aliye mbinguni. Those who show mercy to others, the most merciful will show mercy to them. Be merciful to those on earth, and the one above will be merciful to you. Watu wanapenda mtu anayejali, anayesikiliza na kusikilizwa na anayeonyeshwa huruma. Kutojali unakufanya uonekane baridi na wa kuchukiza. Change what yeah, let's. Kuwa mnyenyekevu, humility attracts love. Kuwa mnyenyekevu, humility attracts love. Tumia maneno mazuri, smile more, insult less. Kuwa mtu wa shukran, learn to say thank you, sorry. Jipambe akhlaq njema. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu kitakachopimwa siku ya Kiyama, anasema kilicho kizito zaidi katika mizani ya muumini kuliko tabia njema. Al-Tirmidhi. Hadithi yetu imepokelewa na Tirmidhi. Kwa hivyo ndugu zangu, don't wait until the whole world hates you to change.
Usingojee watu dunia nzima kuchukia mtu mmoja wewe. Anza leo kubadilika, epuka kiburi, epuka matusi, epuka ubinafsi, ujijenge tabia njema, utapendwa na watu wa aina zote, na zaidi ya yote utakuwa na mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, sina cha zaidi isipokuwa ili kwamba watu wakuone katika jamii mtu bora kama wengine, upokelewe, upendwe. Sidhani kwamba kuwa na mali kwamba itakufanya wewe upendwe na kila mtu. Hapana, kinachofanya upendwe ni tabia, kujiweka karibu na watu, kuwa mchangamano na wao katika njia za kheri, uwe sio kila wakati kiburi, hasira, maneno makali kuwa karibu na wewe, bali watakuona ni mmoja wao mwenye jeuri, watakutenga na utatengwa sehemu yoyote utakayokwenda. Ni hayo tu machache. Tafadhali, kama hii mada imekugusa, weka mchango wowote wa neno katika chini ya hii video. Vile vile, ikiwa wewe ni mgeni mpya, tafadhali subscribe na kulike ili uwe mwanafamilia katika channel hii Boss Nyaw Online TV. Tuonane katika video nyingine. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Subscribe na share and other people. Thanks for.